Tuna aina kuu tano za matatizo ya homa ya ini ambayo yanasababishwa na virusi. Tuna homa ya ini inayosababishwa na virusi A, virusi B, virusi C, D pamoja na virusi type E. Bila kujali umeathiriwa na aina ipi ya virusi. Zifuatazo ni dalili za awali ambazo unaweza ukazitumia ili kuchukua tahadhari na ikiwezekana kufanya vipimo vya haraka kujua ikiwa uko kwenye riski ama tayari ushapata hii changamoto ya homa ya ini ama hepatitis. Kwa hiyo hizi dalili zinaoperate kwa aina yeyote ya hepatitis bila kujali ni A, B, C, D ama E. Kwa hivyo sikiliza mpaka mwisho, alafu kama kuna changamoto yoyote ambayo una experience ambayo inafanana na haya tutakayoyasema, tunakushauri kufika hospitalini kufanya vipimo ili kujua unaumwa nini. Dalili ya kwanza ni uchovu. Ni dalili ya kawaida sana, unaweza ukaipata kwenye magonjwa mengi sana. Malaria ni miongoni mwa vitu, typhoid, UTI ni vitu ambavyo vinasababisha mwili wako kuwa weak, kuwa dhaifu. Kwa hiyo hii fatigue inakuwa ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kukipata. Kitu cha pili ama dalili ya pili ni kupoteza ile hamu ya kula. Sasa hepatitis A pamoja na hepatitis E, kwa sababu zinaathiri moja kwa moja pia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ukiachana tu na ini. Kwa hivyo unapopata hizi dalili, uchovu, unakosa ile hamu ya kula na unaona it's okay, yani maisha yanaenda tu ila hupati chakula. Sio lazima tu kwamba haupati kabisa hamu ya kula, lakini hata ile ulaji unakuta kila siku unakula mara moja labda, na wewe unaona it's okay, hakuna kitu chochote ambacho unaona hakijaharibika. Hiyo ni shida. Lakini dalili nyingine ya tatu ya kujumlisha ni kichefuchefu na kutapika. Kama unakuwa unatapika na kuchefuchefu mara kwa mara, mara nyingi sana inasababishwa na homa ya ini type A na E, kwa sababu zinaenda moja kwa moja kuathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kabla hazijaingia kwenye kuathiri ini. Dalili nyingine ni homa ya kawaida, zile homa za kawaida, vihoma vya hapa na pale, uelewi elewi. Unapata hizi nyingine, kuna wakati unatapika, kichefuchefu, mara uchovu, unakosa hamu ya kula, unakuta na vipindi fulani fulani unakuwa unapata homa, hauelewi imetoka wapi. Ukienda kupima unaambiwa uko freshi, hauna malaria, hauna kitu chochote. Basi unatakiwa kuwa makini sana. Jumlisha maumivu ya misuli, unakuta misuli kama imechacha vile, yani maumivu, misuli inakuwa imechacha, yani unakuwa upo upo tu ganzi ganzi kama si ganzi. Jumlisha hizo nyingine. Lakini pia unapata changamoto za mafua pia, kikohozi, mafua ya hapa na pale. Jumlisha mkojo wako unakuwa na rangi tofauti, mara nyingi unakuwa na rangi nyeusi. Rangi nyeusi huwa ni kiashirio kwamba mkojo una kitu kinaitwa bilirubin. Bilirubin ni kemikali ambazo zinachakatwa kwenye ini. Kwa hiyo kama zinaonekana kwenye mkojo, maana yake hazichakatwi vizuri, maana yake ini lina changamoto. Kwa hivyo mkojo wa rangi nyeusi ama wenye rangi nyekundu, basi iwe ni moja kati ya ishara kubwa sana ya wewe kwenda kucheki afya yako ya ini unapoona hii dalili na dalili nyinginezo ambazo tumezitaja na tunazoendelea kuzitaja. Lakini pia kama unapata kinyesi chenye rangi ya nyongo, kinyesi chenye rangi ya nyongo, ujue kabisa yawezekana una shida katika ini, kwa sababu nyongo inatengenezwa katika ini. Kwa hivyo utokaji wake pia unadhibitiwa na ini, na nyongo haitaki kutoka na kuonekana kwenye kinyesi. Kwa hiyo ukiona nyongo kwenye kinyesi basi ujue, au ukiona rangi ya nyongo kwenye kinyesi basi ujue kabisa una changamoto. Kwa hivyo ni vizuri kuwahi hospitalini kucheki afya ya ini. Lakini pia kuna maumivu maeneo ya tumbo la juu, yaani kuanzia kwenye kitovu kuja juu kunakuwa na ile maumivu haya maeneo ambayo ini linapatikana mara nyingi sana, maeneo ya mbavu, kuanzia kitovu kuja juu, maeneo ya mbavu ni maeneo ambayo unaweza ukawa unapata hii changamoto ya maumivu ya mara kwa mara, jumlisha hizo dalili nyingine zote ambazo tumezitaja. Lakini pia lingine ambalo ni muhimu sana na ni la kawaida sana kwa watu wenye matatizo ya homa ya ini ni skin rashes pamoja na ngozi kuwasha. Mwili na ngozi kuwasha inakuwa ni too much, na hii inasababishwa na mrundikano wa nyongo katika mwili wako.
Mnyongo ikiwa too much mwilini, inasababisha kinga yako ya mwili kuitikia, na moja kati ya vitu ambavyo utavipata ni mwili kuwasha, kwa sababu kinga ya mwili ita release hizi leukotrienes tunaziita, ambazo at the end of the day zitakusababishia mwili wako kupata hii changamoto ya kuwasha. Kwa hiyo kuna dalili kubwa kama tatu: mwili kuwasha, lakini pia unapata kinyesi chenye rangi ya nyongo, vile vile unapata mkojo wenye rangi nyeusi ama nyekundu. Hivi ni viashiria vikubwa vitatu kwamba ini lako lina changamoto, na unapoona hizi dalili hakikisha unafika hospitalini, bila kusahau tatizo la confusion, kupoteza network, kusahau sahau, yaani unakuwa kama ubongo umefurika na ukungu vile. Hayo yote yanaweza yakasababishwa na hitilafu katika ini. Sasa kitu kingine ambacho natakiwa ujue ni kwamba hepatitis A na E mara nyingi huwa zinaonyesha dalili za haraka na uwezi ukazitofautisha na mafua na kikohozi. Dalili ni very common, ni the same kabisa. Lakini hepatitis B na C zenyewe huwa hazina hizo dalili za awali, yaani zinakuwa hazina ile flu like. Unaweza ukawa nayo dalili zikaja kwa muda mfupi sana, unaweza hata usitambue, alafu zikapotea. Baadaye zikirudi zinarudi tayari tatizo ishakuwa sugu. Wakati hepatitis D yenyewe inakuja pale tu unapokuwa na hepatitis B. So hizo ndio dalili ambazo kwa pamoja zote ama baadhi, ikiwemo hizo tatu ambazo nimezitaja kubwa, ukiziona katika mwili wako, basi ni vizuri kuchukua tahadhari na kwenda kupima na kucheki homa ya ini. Homa ya ini ukiwahi inatibika kabisa na unapona, lakini ukichelewa sio rahisi kulitibu ini na unaweza ukapata kifo ukawaacha wanaokupenda katika mazingira ambayo ni magumu zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.